Anastahili.
John
Yohana
saw.
ameona,
He saw someone sitting on the throne.
Ameona mtu fulani ameketi katika enzi,
And he had a scroll.
Na huyo alikuwa na kitabu,
And that scroll was written both sides
na kitabu kilikuwa kimeandikiwa mahali popote,
and sealed with seven seals.
Na ilikuwa imetiwa mihuri saba.
And he saw a mighty angel.
Na akaona malaika mwenye nguvu.
He was proclaiming with a loud voice.
Na alikuwa akitangaza kwa sauti kubwa, na akisema, Nani anayestahili?
And he's saying, "Who is worthy? Who is worthy in heaven?
Nani anayestahili juu mbinguni?
Who is worthy on earth?
Nani anayestahili duniani?
Who is worthy under earth?"
Nani anayestahili chini ya dunia?
And John wept.
Na Yohana akaanza kulia,
He saw no one is worthy.
Na akakutana ya kwamba hakuna yeyote anayestahili.
No one is worthy in heaven.
Hakuna yeyote anayestahili juu mbinguni.
No one is worthy on earth
Hakuna yeyote anayestahili chini ya jua Na hata chini ya udongo.
and under earth. And he wept.
Na akaanza kulia.
Why?
Kwa sababu gani?
No one is worthy.
Kwa sababu hakuna yeyote yule anayestahili.
Even to take
Hata